Bwana, niko na mzee wa VAR MCHOME Mapovu hapa, tunazungumzia game za kimataifa zilizopita na kuelekea mchezo unaofuata kwa upande wa Young Africans Simba Sports Club, kwa sababu tunafahamu ligi ya mabingwa barani Afrika ndio story kubwa kwa sasa hivi. Pointi ya msingi, si tukiwa wawili ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Mzee wa VAR MCHOME Mapovu huyo hapa. MCHOME, Simba Sports Club bwana. Simba wekundu wa Msimbazi wana hasira sana. Mchezo wa kwanza waliweza kufungwa kwa Mkapa pale. Mchezo wa pili wanaenda kucheza dhidi ya Stade Malien pale nchini Mali. Kwako unaona ni mchezo wa aina gani? Na mchezo wa kwanza tumeona komenti nyingi za mashabiki wa Simba pale kwa Mkapa wanasema kwamba kocha, niseme kocha kwa sababu nikisema kocha nitakuwa nakosea, meneja ndio ambaye amefelisha.
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Unajua na manogo ni sifuri. Ngoja nikwambie kitu kizuri ndugu yangu. Timu ni mbovu. Timu ni mbovu.
Huo ndo msimamo wako.
Wewe nisikilize mimi, msimamo wangu Simba ni mbovu. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Meneja kabla hajacheza ule mchezo, si ndio? Tulipigiwa picha, tukaoneshwa tattoo, tukaambiwa idadi ya tattoo ndo idadi ya mifumo anayomiliki. Ana tattoo zaidi sio 20 zinafika zile. Umeelewa? Kwa ana mbinu zaidi ya 20 za kushinda mechi. Guys, naongea na nyewe washabiki. Simba sio Gaborone. Huwezi kwenda kumsajili kocha wa Gaborone eti kisa tu Simba tulimfunga kwa Mbinde, lakini hapo tulimtoa kwa Mbinde, eti ukaamini Gaborone ni bora kwa sababu ya ule kocha. Hujui ile Gaborone wachezaji wamesajiliwa kwa shilingi ngapi? Gaborone imeandaliwa kwa muda gani? Umeelewa? Yule Pantev kocha amekuwa kocha pale, si meneja kwa muda gani? Si ni kocha, si meneja kwa muda gani? Tunaelewana vizuri. Unaenda kumchukua yule unamkabidhi timu. Ungechukua na wachezaji wake sasa wale muhimu kaja nao. Sio, unanielewa Babu Ali? Kwa sababu kuna wachezaji wanakataa, mifumo inagoma. Brother, kile kikosi alichopanga meneja Pantev, sio ni yeye, sio Seleman Matola, lakini hawajakosea. Kwani wale walioanzishwa ni wachezaji wa timu gani? Si wa Simba? Waliocheza si wachezaji wa Simba? Eh?
Lakini wana Simba wataka striker anasajiliwa nini?
Wewe shabiki wa Simba umesomea ukocha, wewe una tattoo mwilini wewe. Unaotaka striker forward aanze una tattoo?
Jonathan Sowah anafanya kazi gani MCHOME?
Nisikilize, kocha wa wachezaji ndo anawaona kwenye mazoezi. Anaona kwamba mfumo na apply utakubali, mfumo na apply utakataa. Shida Simba tumefungwa kwa ajili ya midomo ya sisi mashabiki. Ngoja nikwambie kitu kimoja Babu Ali. Ni mimi peke yangu ambaye nilikuwa naamini Petro sio mpinzani mwepesi. Peke yangu. Na nadhani kipindi unanioji nilikuwa nakwambia ile Petro ni timu kubwa, unanikumbuka baba?
Kumbuka vizuri.
Umeelewa? Lakini ukimwoja shabiki yoyote wa Simba anaenda kuchukua zile numbers pale kwenye msimamo wa vilabu bora Afrika. Zile ranking zile. Anamwona Petro hamuoni pale. Anaamini Petro ni timu ndogo. Zile ni ranki za misimu mitano. Sio, unanielewa? Zile ranki zinatoka kila baada ya misimu mitano. Petro sio mdogo. Na wakumbushe jamani, Petro ni mkubwa. Mwisho wa siku sasa wachezaji wanacheza wamerelax. Mwangalie Elie Mpanzu Kibisawala. Kapiga chenga hadi beki, yeye na goli anapiga nje. Pantev pale yeye afanye nini? Haya, Pantev pale aingie aseme wewe kufunga ni hivi, afunge yeye. Abraham Morris clear chance ile pale, yeye na goli anapiga nje, anaenda kuongesha mwamba. Pantev afanye nini? Ile Petro de Luanda inavyocheza hivi, ukimpa Yanga amna goli 7, backline mbovu, washambuliaji wabovu, goli lenyewe tumefungwa, ile deflection, golikipa tu mwenyewe mvivu.
Kwa Petro kimpa Yanga anakula nyingi Petro.
Petro yule umpe Yanga, Yanga huyu mwenye Pacome asoboto.
Ndio maana hata msemaji nimemsikia kupitia media fulani anasema kwamba viongozi wajitathmini.
Kabisa.
Yaani wao wote wajitathmini.
Kabisa, kwa sababu wewe nikwambie kitu kingine Babu Ali. Tuashumu basi kocha kakosea kupanga kikosi. Tukubaliane. Na mimi niungane na mashabiki wenzangu. Kocha kakosea kupanga kikosi. Ina maana sisi Simba Sports Club haina viongozi wanaojua mpira? Kwamba hamna kiongozi mwenye uwezo wa kumshauri kocha kwamba bana, hichi kikosi ulichopanga ni miayusho. Unaona Yanga Mudathiri Yahya alivyotoa ile assist ya goli anaenda kushangilia na engineer. Unaelewa sababu? Upangwaji wake engineer alishauri. Tunaelewana? Hapo ndo kinachowakasirisha. Mimi nasifia viongozi wa Yanga. Lakini engineer alishauri kwamba jamani, naomba na mapendekezo huyo aanze.
Acheze.
Mapendekezo. Kiongozi lazima utoe mapendekezo yako. Wewe unajua timu yako, unaiongoza. Sasa wewe kocha anaenda kupanga kile kikosi. Unajua zile nafasi ambazo wamekosa wakina Mpanzu na Abraham Morris, kama angekuwa mshambuliaji asilia anafunga.
Yaani kama Soa vile.
Ile nafasi ya Abraham Morris kama yuko soa pale anafunga. Kwa hiyo cha kwanza kocha analaumiwa kwa sababu kama ile nafasi alipata Abraham Morris angeipata mshambuliaji kiasilia angefunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi niaminishe watu kusema kwamba kuna moment inafikia kocha anashauriwa. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ijayo kocha ashauriwe.
Ya Stade Malien kule ugenini.
Swadakta kocha ashauriwe. Kwa sababu Stade Malien sio timu ya kawaida.
Anza kuwatisha tena Mchome.
Mimi siwatishi, nawakumbusha. Kaenda Tunisia. Tunisia wale wana asili ya kuwasha hadi moto wale. Wale Esperance de Tunis. Wanawasha hadi moto.
Ila Malien katoboa.
Malien katoboa nungi nungi. Ina maana huyo jamaa anajua kuzuia. Brother, ukienda ugenini ukatoka 0-0, una backline nzima. Backline iko vizuri. Ina maana Stade Malien iko vizuri kwenye kujilinda na yuko vizuri kwenye kushambulia, kwa sababu huwezi kujilinda bila kushambulia mpinzani asikufunge, kwa sababu utakuwa nyuma muda wote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kama ametoka kwa timu ambayo sisi tunaamini ndo giant wa kundi, sio mwepesi we.
Bwana na Simba Mchome anawatisha huku.
Mimi nawakumbusha Stade Malien tulikuwa tunamuona ni kibonde bana, yule ni mwanaume na ana wachezaji wenye viwango bora.
Sasa Simba huko anasema bwana, sasa zile alama zetu tatu tunaenda kuchukua kule, akija huku tunampiga tatu nyingine, jumla sita.
Kabla ya Petro kuja tulikuwa tunahesabu hizo, tunaanza na Petro, tunachukua tatu, tunaenda Mali tunachukua tatu.
Sita tunatulia.
Lakini mpaka sasa hivi tuna zero. Sasa tusipokuwa makini kwa kujiandaa, tutarudi kama tulivyoenda.
Neno la mwisho Mchome, unawaambia nini wadau wa soka?
Niko salama salama, sijui wewe uko. Nashukuru ni jamani. Niko salama.
Bwana, leo tulikuwa na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club, na amezungumza mengi sana kuelekea michezo ya CAF Champions League. Kama mwenyewe anavyokuambia yuko salama kabisa. Bwana, subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanahakikisha unapata huduma bora kabisa accommodation pale unapofika mkoa wa Dodoma, lakini pia watakupatia huduma bora kabisa ya chakula, African food pamoja na international food. Brand Hotel watakuhakikishia unapata kumbi kwa ajili ya mkutano au kama pia kwa ajili ya vikao vifupi vile, basi utaweza kupata kitu bora kabisa pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel, Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo unapatikana. Pia J&R Mtita Unisex Saloon wanahakikisha muonekano wako, staili yako mpya ya nywele inaanzia kwao. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna matawi mawili, Kibada shule pale na Kigamboni Mikwambe. Tuangoma tuna tawi jipya, huduma zote zinapatikana kama kawaida kama sehemu nyingine. Kunyoa mitindo ya nywele shilingi 2000 za Kitanzania kwa kaka na wadada, ndio maana ya unisex. Lakini pia tunapaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure, steamer, zote zinafanyika pale @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram page, ndivyo ambavyo tunapopatikana. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.